Mwanamke kama mwanamke ana uwezo wa kumshawishi mwanaume mpaka ikafika mahali akamvisha pete, namaanisha pete ya uchumba, na akatoka hapo akaamua kusema kwamba sasa nataka nifunge naye ndoa. Lakini naporejea kwa ndugu wa mume, unajua tuzungumze ukweli, anayependa ni mmoja, namaanisha ni mwanaume, ambapo leo hii anamleta kwenu, anakuja kumtambulisha yule mwanamke. Sisi mawifi, maana nisijitoe nasema kwenye kundi la mamba na kenge yumo. Sisi mawifi tuna tabia moja. Pale kaka anapotaka kuoa ama pale kaka anapomleta mwanamke, tuna shamra shamra zote tunaweza tukazifanya. Lakini mwisho wa siku akishaingia ndani yule mwanamke, tunamtafutia hila. Ndugu yenu kapendwa na ndugu yenu kampenda mmoja na mwanamke kapendwa na mmoja, hakupendwa na 11. Labda tu nipate kukueleza kaka ambaye uko katika utayari ambao sasa umefikia hatua ya kusema mimi nataka kuwa na mke. Maamuzi ya kuwa na mke unayo wewe, na kuweza kumsikiliza mama unayo wewe, na kuweza kuwasikiliza dada zako unayo wewe. Hapa mashemeji sijawaweka sana, maana mashemeji huwa hawana hila. Hila tunazo sisi wanawake, ambao sisi mawifi ndo tuna hila, ama hila wanazo mama wakwe. Ama namzungumzia nani? Mwanaume ambaye mama yake mzazi. Hivi ni vilio vya watu wengi sana. Leo kagombana na mama mkwe wake, leo amefukuzana na mama mkwe wake, leo mama mkwe wake hamtaki. Lakini kumbuka kabla hajafunga ndoa, mama uliweza kumshabikia mkweo na ukamfurahia mkweo, lakini leo iweje ukamchukia mkwe wako? Na wewe ndio chanzo cha kufanya mpaka mtoto wako akaamua kuoa. Mwanangu oa, ni mume mpenda, oa. Muache mtoto yeye mwenyewe atoe maamuzi yake. Leo hii msimfanye mtoto wenu akabadilisha mara leo ana huyu, mara kesho ana yule, mara kesho kutwa ana huyu, mwisho wa siku hana pa kushika, hana pa kukamata. Ni nani atakayekubali leo hii kwamba nataka kuolewa? Sema la, familia ile haifai kuolewa, familia ile haifai kuoa. Hii inakuwa si adabu njema. Adabu njema ni familia ambayo yenye hekima, yenye busara, yenye usikivu, yenye maelewano, ambapo pale ukaja kujenga kitu ambacho kilichokuwa chema. Leo hii tusipite watu tukalewa na pesa. Leo hii tusipite watu tukalewa na mambo tuliokuwa nayo ya mjini. Ndio maana wanasema siku zote funika kombe mwana haramu apite. Kwa hiyo basi cha msingi ni kwamba kuzingatia haya ambayo niliweza kueleza kwa namna moja ama nyingine. Lakini kikubwa zaidi wanasema hivi, kuambizana kupo, kusikilizana kugumu. Kwa sababu haya niliyoyaongea yawezekana ukayakamata, ukayashika na ukayafanyia kazi. Na inawezekana vile vile usiyakamate na wala usiyashike na wala usiyafanyie kazi. Haya yote unajiuliza, mimi mwenyewe nimeyajuaje? Nimekwambia aisifia mvua jua imefanya nini? Imemnyea. Kwa maana hiyo, kwa kupitia Mchikicho wa Pwani, kiukweli kabisa tuendelea kupeana darasa kwa namna moja ama nyingine. Wanasema siku zote mwisho wa kipindi kingine ndio mwanzo wa kipindi kingine.